Asante, jina langu ni Yagi Maulidi Kiaratu. Mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu wa TFF, ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya Sirefa, na leo nimepata bahati ya kuwa mgeni rasmi katika mkutano mkuu huu wa Sirefa. Kwa kweli nichukue nafasi hii kumpongeza sana mwenyekiti wa Sirefa kaka yangu Hamisi Kitila, katibu wake na uongozi mzima wakiwemo secretariat na kamati tendaji kwa namna ambavyo wameandaa mkutano huu. Mkutano umeandaliwa vizuri, watu wamejiandaa vizuri, lakini namna mkutano ulivyoendeshwa na ushiriki wa wajumbe, kwa kweli wameujadili vizuri, wameshauriana vizuri, na mwisho wa siku tumetoka na maazimio ambayo naamini tukiyatekeleza mpira wa Singida unakwenda kusonga mbele na tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana. Nishukuru sana kwa namna ambavyo wilaya sasa zimejipambanua, ligi zinachezwa, mashindano mbalimbali, vikao vinafanyika, lakini kikubwa hamasa ya kuhakikisha mpira unaendelea kuwepo ni kubwa katika wilaya zote, na hii imesaidia sasa shughuli za mkoa kuwa rahisi. Tumeona taarifa ya mkoa, ligi zote kwa mujibu wa katiba zimechezwa, vikao vyote vya kikatiba vimefanyika, lakini uhamasishaji hasa kwa timu yetu ya Singida Black Stars umekuwa mkubwa, na hii imekuwa morali kwa timu hii kufanya vizuri, na timu hii ni tunu yetu, na tumeendelea kupeana moyo kwamba tuhakikishe timu hii haishuki daraja, manake ziko faida nyingi za kuwa na timu ya ligi kuu katika mkoa. Palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Chama chetu cha mpira wa miguu mkoa wa Singida hakuna ofisi maalum, na kwa pamoja kama wajumbe wa mkutano tumeweka azimio la kutafuta eneo na kuhakikisha tunajenga ofisi ya chama ili kuipa nguvu, kukipa nguvu chama cha kufanya kazi, lakini hata mazingira mazuri ya kufanyia kazi pia anafanya kunakuwa na matokeo chanya. Kwa hiyo niwaombe sana wadau wa michezo Singida tushirikiane kuhakikisha chama cha mpira wa miguu mkoa wa Singida kinapata ofisi nzuri. Lakini pia kumekuwa na changamoto ya ufinyu wa bajeti, timu zetu zinakwenda zinasafiri kwenda mbali kushiriki mashindano mbalimbali, nayo pia kwa sababu hatuna vyanzo vya uhakika, pia niwaombe wadau tuwashike mkono ili wachezaji wetu wakashiriki mashindano, na hii itawapa morali ya kushinda, kwa sababu hawatawaza mapungufu yaliyopo, bali watakuwa wamefocus kwenye mashindano.
No. Tumalizie na kitu moja, Mheshimiwa, kuna timu mbili ambazo zinashiriki za wanawake ambazo zinashiriki ligi daraja la kwanza, lakini kuna mwenyekiti amezungumzia matamanio yake kuziona timu hizo zikishiriki ligi kuu Tanzania bara kwa wanawake. Wewe sasa kama mwenyekiti wa soka la wanawake Singida, una mpango gani hasa kuhakikisha Singida inapata timu hizo mbili ama hata moja ya ligi kuu kwa wanawake?
Kwanza nikiri maslahi, mimi ni mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wanawake mkoa wa Singida, na niseme mimi ndio mwanzilishi wa ligi hii ya mpira wa miguu wanawake mkoa wa Singida, na hii sasa tumefanya awamu ya sita, na kila hatua tunayokwenda tunaona matokeo mazuri zaidi. Leo tuna timu mbili ziko daraja la kwanza. Tunatamani, mwenyekiti ametamani kupata timu moja, lakini mimi nasema tuzisukume zote ziingie ligi kuu ili tulete ushindani wa kutosha, lakini tuweke mkoa wetu katika nafasi nzuri ya kusomeka kimpira. Lakini hiyo pia itakuwa fursa wasichana wetu kupata nafasi zingine kwenye timu kubwa, lakini ajira na burudani na kila kitu kitapatikana hapo. Kwa hiyo mimi niombe binafsi nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunalisukuma jambo hili. Basi naomba uungwaji mkono wa wananchi wa Singida walioko ndani ya Singida na nje ya Singida, tuhakikishe watoto wetu wa kike nao wanapata fursa ya kupiga hatua na kucheza ligi kuu, na hiyo itakuwa fursa wao kuonekana. Tusishangae kwa sababu nitoe mfano wa Aisha Masaka, tulianza naye na timu ya Majengo pale, lakini leo wanacheza ligi kuu ya Uingereza, wako yuko mwingine yuko Simba na wengine wako JKT, wanaona na timu kubwa. Kwa hiyo hii ni fursa na ni chachu ya wengine kufanya vizuri. Niwaombe tuwaunge mkono, tuwasaidie kwa hali yoyote ile ili watimize ndoto yao, lakini washiriki zile ligi kikamilifu.